Naam, karibu tena mtazamaji, tunakushirikisha kwa kuuliza, je, wewe binafsi kwa kutathmini hali ilivyo nchini kwa hivi sasa, kuna malalamiko mengi yanatolewa, lakini kwa maoni yako unadhani bado kuna upinzani thabiti ambao unaweza kuikosoa serikali? Mmoja hapa anasema, Zubeda Sifuna anasema ukweli kwa kuwa ufisadi ni jukumu la Wakenya wote, sio Uhuru na Raila. Mwingine hapa anasema kwamba kwa kweli siasa ni kama mafuta ya kujipaka tu, kwa sababu wengi ni wenye hela tu ndio huwa wakipata pesa wanajisahau kwa walichosema na kutugombanisha sisi kama maskini. Mwingine anasema Mombasa inatazama. Shukrani sana kwa kutazama. Mwingine anasema la, upinzani umeisha, sasa ni vigumu sana kuikosoa serikali. Mwingine anasema 2022 Raila atasimama au la. Mimi ni MDD Wafula akiwa eneo la Mawe Tatu. Mwingine anasema upinzani yuko, ndio maana ufisadi umefuatwa. Huyu ni Raymond. Pastor Kenneth Atonya akiwa Vihiga County anasema upinzani iko bali hatuna kiongozi wa upinzani. Wakili, kuna kiongozi wa upinzani au alikwenda wapi?
Wacha kwanza nitaanza na kujaribu kuyajibu masuala ambayo ameibua ndugu yangu hapa. Kwanza, mfumo ambao tuko nao, ule mfumo wa urais ambao kwa kizungu wanaita parliamentary system, presidential system, unatakiwa kama unafanya kazi vizuri, inatakiwa kwamba hakuna sehemu ama upande wa upinzani na upande wa serikali katika bunge, kwamba ni jukumu la bunge likiwa kama ile wanaita watchdog ya wananchi kufanya kazi ya kuhakikisha kwamba wanamweka wale ambao wako katika urais na executive nzima katika ile straight and narrow ambayo wanafanya kazi kulingana na maadili ya kisheria na kulingana na matakwa ya wananchi. Kwa hivyo hakuna cha upande wa upinzani na upande wa serikali katika mfumo huo. Tulitarajia kwamba hata kama Jubilee wangekuwa na wabunge wengi pale ndani zaidi ya vyama vingine vote, bado wangefanya yale majukumu ambayo yametengewa bunge, ya kwamba wanaangalia ile system ya checks and balances bado inafanya kazi, mahakama inafanya kazi yake, bunge inafanya kazi yake na executive inafanya kazi yake. Lakini wao wameinterpret ama kuonelea kwamba wamefika wakati ambapo bunge na wabunge wa Jubilee ambao wako ndani ya bunge wanajiona kana kwamba wao ni part ya executive. Kwa hivyo hiyo ni baadhi ya zile shida ambazo tunaona katika mfumo huu. Number two, amesema kuhusu sera za kichama. Na ametupa mfano kama kule Marekani. Kule Marekani unaweza kumjua mtu anashabikia chama gani kwa kumuuliza masuala manne tu. Je, msimamo wako kuhusu kwa mfano kutolewa ushuru kwa wale wadosi zaidi, wale wakubwa, ni upi? Tuwatoze ushuru zaidi ama tuwatoshe ushuru sawa na wale wadogo? Unasimamia wapi katika suala la uavyaji mimba kwa mfano? Wewe ni pro life ama wewe ni pro choice? Masuala kama hayo. Na hata hapa Kenya mimi nataka kumweleza kwamba ni rahisi sana kujua mtu anasimama upande gani bila kumuuliza.
Lakini unajua wakili, si mambo ya kujua kama mtu ako chama gani au kipi.
Wacha nimalize tafadhali dana hiyo, kwa sababu ndio nakuelezea.
Huoni kwamba kuna umuhimu wa kuwa na upinzani katika bunge kwa sababu unazungumzia masuala ya bunge?
Wacha nimalizie hilo dhana kwanza, nitakuja kukujibu yale ambayo najua unataka kuyasikia, ya kwamba sera za chama zinajulikana. Vyama vyetu viko na sera tofauti. Hapa Kenya kuna chama ambacho kinajulikana kwa kusimamia masuala ya ugatuzi, ya kwamba sisi ndio chama ambacho tulisema ni vema tutoe mamlaka na fedha hapa Nairobi ili iweze kuwafikia Wakenya wote kule ambapo wako. Kuna wale ambao wanasimamia kuweka mamlaka hapa Nairobi na ile nguvu zote za serikali hapa Nairobi. Unaweza kupata tofauti kati ya hivi vyama. Kwa hivyo isije ikasemekana kwamba vyama havina sera. Jambo la mwisho ambalo alizungumzia, ni kweli kwamba huko kwetu wakati tunawafunga fahali kama wanne wakalime kwenye shamba, labda kuna fahali moja mwenye nguvu zaidi, na tumekuwa tukiwaambia Wakenya ya kwamba fahali yule ambaye alitoka kwenye ODM amekuwa akiwavuta, si jembe peke yake, anavuta jembe na anavuta hao fahali wengine watatu. Wakati amesema yeye atafute njia nyingine ya kuengage directly na Mheshimiwa Rais, wale mafahali watatu ambao walikuwa wanasema na sisi tunavuta jembe, jembe limesimama na kila mtu anaona kwamba hawakuwa na ile nguvu ama mchango wao katika kuvuta ile jembe haikuwa
Kwa hivyo nisiwe nimekusikia vibaya. Umesema ametoka.
sijasema ametoka, nimesema utaona tofauti Kwa mvuto ambao uko katika siasa za upinzani,
Umesema ametoka.
Naam, na nilivyosema.
iwapo mmoja atatafuta njia nyingine ya kuendesha masuala yake ya kiupinzani, lakini hamna lililobadilika. Ukiangalia jinsi ambavyo chama cha ODM kimezidi kukosoa serikali wakati ule kutokea tarehe mwaka 2013 hadi 18 na hivi sasa kutokea 18 hadi sasa, ni kwamba wakati masuala ya ufisadi yameibuka, sisi kama chama cha ODM tumesema wale watu ambao walihusika katika wizi wa NYS wachukuliwe hatua. Mambo haya ya sukari, kuna wale ambao wamependekeza jopo litengenezwe, wanaita Commission of Inquiry wenyewe. Sisi kama chama tumewaambia taifa hili limeona kamati hizo nyingi, kulikuwepo na ile ya Goldenberg, kulikuwepo na ile ya kuchunguza kifo cha marehemu Ouko, kulikuwepo na ile ya mashamba, na ripoti hizi zinapotolewa hakuna lolote linalofanywa. Tukasema kama chama cha ODM sisi hatuna wakati wa kumaliza kutengeneza haya majopo ambayo hayaendi kokote, watu hao wachukuliwe hatua. Sukari ambayo imepatikana ikiwa na sumu inajulikana iliko. Wakati mwingine tunaona rais anachukua mwenge wa moto anatia kule kwenye pembe za ndovu ambazo zimepatikana kwa mfano, kwa sababu na ile ni uhalifu. Kwa nini hatumuoni rais achukue mwenge huo huo wa moto alete sukari hiyo katika uwanja kama Uhuru Park atie moto? Kwa hivyo
Wakili, kwa hivyo amesema chama kimesema, kwa hivyo ODM bado ndio chama cha upinzani na tunaposikia chama cha ODM kikizungumza tunasema ni upinzani unazungumza, na bado kuna yale makali ambayo yanahitajika.
Kakangu amezungumza vizuri sana, na kwanza lazima uheshimu nafasi aliyonayo katika chama cha ODM. Si nafasi rahisi, maana yeye ndiye ambaye hutoa kauli mbiu ya chama, yeye ndiye hutetea misimamo ya chama. Kwa hivyo amejaribu kwa namna alivyozungumza, amesema kwamba ametoa taswira kwamba fahali walikuwa wanne, mmoja akatolewa kidogo, hao wengine wamefifia. Na ndivyo nisema kwamba upinzani makali yamepungua na umekuwa ni butu. Mbona umekuwa ni butu? Maana hii handshake kwa namna ilivyofanywa, yafaa Mheshimiwa Raila Odinga awe ni mwenye kuwa na utulivu na usikivu ili waweze kuendeleza hii ajenda yao ya kufanya nini? Ya kuunganisha taifa. Hutarajii Raila Odinga kuwa ni mwenye makali aliyokuwa nayo kabla na baada ya tarehe 8 mwezi wa 10, tuseme kabla ya uchaguzi na pindi baada ya uchaguzi. Kwa hivyo amekiri kwamba, na lazima uheshimu nafasi yake, ndivyosema, amekiri kwamba kidogo makali yamepungua. Pili, mimi alivyosema, na mimi nataka kidogo tu kwa laumu wanahabari, maana mjue kwamba, na amesema vizuri tena kwamba haiwezi kuwa kwamba watu fulani ndio kila mara wanapatiwa wajibu, maana kesho wataenda ahera na hawa vijana ndio ungo muhimu ambalo tutakaliendeleza taifa. Vivyo hivyo waandishi wa habari yafaa wajue kwamba Mheshimiwa Raila Odinga ashajitoa kafara katika nchi hii, lakini wakati kidogo makali yamepungua chini, hao wengine wanapojaribu kuchukua huo hatamu, waandishi wa habari hawafuatilii. Natoa mfano, wakati season 2 ya NYS ilipotoka, nakumbuka Mheshimiwa Mudavadi alizungumza akasema kwamba haya sasa yamejiri, lazima haya mabwana wasimame kando. Yale aliyozungumza yaliwekwa katika kurasa za ndani. Angalikuwa Mheshimiwa Odinga ingelikuwa katika karatasi za mwanzo. Kwa hivyo na nyinyi pia muelewe namna alivyosema kwamba tuwe ni wenye kuchangia kukuza upinzani kote kote.
Lakini
Raila si Mungu, kesho ataondoka, lazima tuwe tumekuza fahali wengine alivyosema, ambao watavuta nini? Ng'ombe.
na ndio hivyo, wengi umesema kwamba ni lawama, lakini tunapoangalia hata historia ya vyama vya upinzani humu nchini imekuwa vipi?
Naam.
Kuna yule kiongozi ambaye anajitambulisha, ambaye anajulikana kwamba huyu ndiye kiongozi wa upinzani. Sasa hivi tuko na kiongozi wa upinzani kwamba akisimama azungumze, watu watamsikiza jinsi ambavyo walikuwa wakimsikiza
naam, kwanza
Kidogo kidogo kakangu.
Raila Odinga. Tupate kuelewa.
niseme kwamba wakati huu Raila Odinga bado yeye ndio kiongozi wa upinzani, kwa sababu kama tunasema kwamba kuna side upande mbili peke yake, ya kwamba either wewe ni kiongozi wa upinzani ama wa kiserikali. Ninalojua mimi kama katibu mkuu wa chama cha ODM ni kwamba chama cha ODM hakijajiunga na serikali. Mheshimiwa Raila Odinga hajajiunga na serikali, ya kwamba alifikiria, kwa sababu mimi nilikuwa baadhi ya wale watu ambao tulikuwa tumeshikilia misimamo mikali sana, na yeye kwa sababu ya ule ubusara wake akatuambia iwapo tutazidi kuendelea katika mkondo huu Kweli Kenya hii itakuja kupasuka. Tulikuwa tunazungumzia kiwazi dhana ya kwamba Kenya sasa igawanywe katikati, kila mtu naishi kwao. Hii ilikuwa ni mazungumzo ya wazi ambayo alikuwa akisema. Upande wake naye Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, tunaambiwa Raila Odinga alizungumzia swala hili katika yale mazishi ya seneta wa Migori. Akasema pia naye Mheshimiwa Uhuru Kenyatta naye alikuwa na presha zake, kwa sababu alikuwa anaona kwamba ameendesha nchi kwa njia ambayo imeleta mgawanyiko na inatishia kulisambaratisha taifa la Kenya. Viongozi hawa wawili kwa heshima zao wakaamua kwamba kuna njia tofauti ambayo inaweza kutumiwa. Badala ya wewe uzungumze ukiwa Lamu, mimi nizungumze nikiwa Kisii, na tunasema mambo tofauti, inawezekana kwamba tuyaweke masuala haya kwenye meza. Na jambo ambalo ninataka kusisitiza ni kwamba ukiangalia ule mkataba ambao uliwekwa sahihi na viongozi hao wawili, masuala yote ambayo chama cha ODM kimekuwa kikiweka mbele ni masuala ambayo yako kwenye meza yatazungumziwa. Na nitakukumbusha kwamba mengi ya masuala hayo yalikuwa ni masuala ambayo wanajubilii walikuwa wanasema si ya kuzungumziwa. Wakati tumekuwa tukisema kwa miaka mitano ambayo imepita kwamba swala hili ama janga hili la ufisadi limefika viwango ambavyo vinatishia sasa hata usalama wa kitaifa, wamekuwa wakisema hamna ufisadi. Leo hii mkuu ama mkubwa wa chama cha Jubilee anatia sahihi mkataba ambao unakiri kwamba iwapo hatutayazungumzia mambo ya ufisadi, Kenya hii itasambaratika. Iwapo hatutayazungumzia mambo ya ukabila, ya kwamba si Wakenya wote ambao wanapata nafasi sawa ya kujiendeleza kimaisha, taifa litasambaratika. Iwapo hatutazungumzia mfumo wetu wa serikali, ya kwamba inakuwaje kila wakati ambapo kuna uchaguzi miaka mitano watu wanaenda kupigana kwa sababu ya mfumo wa urais. Kwa hivyo masuala yote ambayo ODM imekuwa ikizungumzia yako kwenye meza na hatujawacha majukumu yetu kama wapinzani.
Simkosoi sana, lakini ambalo lazima naye kakangu mdogo akiri ni kwamba huwezi kuwa wazungumza kwa pande zote za ndimi. Maana ukisha kubali kwamba mtafanya kazi pamoja na rais wa taifa, huwezi kuwa ni wenye mirengo mikali, maana utazuzua pale ndani na hamtoelewana. Kwa hivyo ukweli ni kwamba alivyosema yeye kwamba makali yamepungua. Pili, huu mkataba ambao anasema ni mkataba wa kuunganisha wao wawili, sijui kama ndio ile presa iliyotoka ama kuna mkataba kando.
Kuna mkataba.
Sasa huo mkataba mimi sijauona, lakini yale yote ambayo walizungumzia kuunganisha taifa, ukabila, si mara ya kwanza kuwa viongozi ni wenye kuyazungumzia. Kama ni wizi wa kura kwa mfano ambao sote tumelalamikia, ripoti ya Kriegler iko. Kama ni wizi wa mashamba, ripoti ya Ndung'u iko. Hamna geni ambalo hii handshake imeleta. Mimi kwa maoni yangu na kwa heshima kubwa kwa kakangu mdogo, maana mimi nampenda kwa ujasiri wake na kuwa amejiweka pale, angalau wazee wakitoka naye afanye nini? Apate mwanya. Handshake kwa vyovyote uitazamapo imemsongesha Mheshimiwa Raila Odinga katika serikali. Si nusu mkate, si robo mkate, lakini mkate kwa kiasi fulani. Ndio maana unaona akienda India apokewa kiserikali, anaenda Afrika Kusini apokewa kiserikali. Pili, huwezi kusema kwamba wewe bado uko upinzani ile hali cheche ulizokuwa nazo zimepungua, na wakati huo huo ushasema kwamba gurudumu lenu lile lishang'oka. Kakangu alisema kwamba NASA haipo, na hii NASA ilikuwa weka pamoja, sasa ni ODM peke yake. Sasa hii ODM ndio upinzani ambao umebaki, ama hawa wengine wako wapi? Kwa maoni yangu, upinzani upo, lakini hauna makali. Agwambo kashatoka na makali, na leo hii Agwambo hatosuta serikali aliyonayo chumbani mwake. Agwambo yumo serikalini.
Kwa hivyo tuseme tuko kwenye hatari kama taifa, hatuna mtetezi sasa, tujitetee wenyewe, sio tujipange, kwa sababu upinzani
Maoni yangu hayo. Agwambo yumo
Wacha
umekufa.
serikalini, lakini kakangu
Nyote wawili
niseme tu,
hatosema hayo, hatosema hayo.
mmekiri kwamba muda umekwisha.
wacha niseme jambo moja tu. Niseme jambo moja ya kwamba iwapo tutakuwa kwenye serikali, hakuna ambaye atasema hajui kwamba tuko kwenye serikali. Huwezi kuzungumzia mkate unasema Sifuna amekula mkate, na mwenye njaa mimi mwenye kusema nimeula mkate huo sijaula, sijauona.
Kwa hivyo Wakenya tujipange, kwa ufupi ndivyo mnasema, tujitetee wenyewe.
Sasa wakati Mheshimiwa Raila si kusema kwamba mjitetee wenyewe. Hiyo ni katiba ambayo nyinyi wenyewe mlijipa,
Na
Lakini Zubeida,
mkajipa hilo jukumu la kutetea katiba hiyo nyinyi wenyewe.
muda umekwisha kabisa.
hujazungumzia lile sokomoko ambalo limezuka katika chama cha ODM, kwa sababu hilo sokomoko limezuka kwa ajili ya kwamba handisheki imeendeshwa kwa njia ambayo wote wana ODM hawakubaliana.
Hamna sokomoko ODM, ama anazungumzia NASA.
Coast Province, Aisha Jumwa jana amefanya mkutano.
Kuna mkutano ulifanyika jana, nafikiria tutapanga kipindi kingine ambapo
Panga wakati mwingine
Hiyo sio
tutajadili hilo swala.
tuzungumzie.
Kuna mkutano uliofanyika jana uliowaleta pamoja wabunge
sokomoko bana, tumeyaona haya.
Naam.
kutoka kule Pwani, ulifanyika jana usiku, walikuwa wakijadili uhusiano wao na naibu rais William Ruto, hii handshake itakuwa na athari gani?
Naam.
Tutakuwa tukijadili hayo katika kipindi kingine, lakini kwanza tupumzike, kisha nitarejea na taarifa zaidi. Usiende mbali.